Kwa majina naitwa Kanute Evaristi Kaloli, ni mkazi wa Morogoro mjini, Chapanda Bigwa. Kwa mimi najishughulisha na bodaboda mpaka sasa nina miaka 4. Katika changamoto zangu za bodaboda nimekutana na jambo ambalo sitaweza kulisahau katika maisha yangu. Niliweza kupakia, ilikuwa siku fulani Ijumaa 2021, nikapata abiria kijiweni kumpeleka sehemu yake aliponiambia. Kwa kuwa sikujua na tulikuwa kijiweni utafutaji wa riziki, ilipaswa kumpeleka yule mtu sehemu yake husika aliniambia. Lakini kufika eneo lile nikakutana na jambo lingine ambalo walikuwa wao wamejipanga kuniibia mimi pikipiki. Na kweli wakafanikiwa ile jambo lao, wakanidhulumu, wakanipiga na kuniweka katika barabara ya treni ili hata ikipita treni iweze kuniumiza na kupoteza ushahidi. Lakini bahati nzuri wakapita Wasamaria wema na kuanza kunisaidia, na kweli nikaja kupata fahamu na nikaenda mpaka kushtaki kituoni kwa bosi, jambo tukaliweka sawa. Lakini ndio hivyo, changamoto ambayo nikaweza kuipata katika maisha yangu kiukweli sitaweza kuisahau. Mimi na vijana wenzangu tufanyeni kazi kwa umakini, sababu ni harakati na ni kazi kama kazi zingine, basi tuweze kupambana tu kwa umakini mahiri, tuweze kupata riziki ili tuweze kuishi.
Kumbuka walikuwa wangapi wakati unampeleka yule abiria?
Nakumbuka nilimpakia mmoja, nafika kule nilikutana na watatu. Jumla walikuwa wanne. Na alikuwa na mapanga, kwa na mimi sikuwa na silaha yote wala kitu chochote cha kujitetea, wakanizidi.
Kwa hiyo sehemu ilikuwa imejificha sana, kwa maana kuwa huwezi kupata msaada wote.
Kiukweli sema haikujificha sana, sema ni majumba ya maukuta ya mageti ya na majumba kama unavyojua bwana Ankoli, ni watu ambao wakishakuwa wako ndani wao ni mada zao za ndani, hawezi wakafuatilia mambo ya nje kiukweli.
Okay, ilikuwa mida gani?
Ilikuwa mida ya saa 3
Saa 3 usiku.
Saa 3 usiku kwenda saa 4. Nikajitahidi sana kupiga kelele lakini hakutokea mtu kwa muda ule.
Kwa sasa ulisema kwamba wamekupeleka kwenye reli wakakufunga. Ni reli maeneo gani?
Ni maeneo ya Mji Mwema kule.
Mji Mwema. Kwa baada ya kufunga ikawaje sasa?
Yaani wakanipiga, wakanifunga na kamba, wakaniweka kwenye reli ili hata ikipita treni walikuwa wanataka wapoteze kama ushahidi kabisa.
Wakati huo ulikuwa unajielewa au?
Wakati huo nilikuwa kweli yani fahamu akili hapa nilikuwa sina, nilikuwa sijielewi kabisa kiukweli.
Na treni haijapita, ina maana Mungu anakupenda zaidi.
Kiukweli haikuweza kupita treni wala kwa hata gari kupita mitaa ile, yani kiukweli Mungu ananipenda zaidi. Wakapita Samaria wema ndo wakaja pale wakanitoa wakanifungua, ndo kuniambia hivi, nikamwambia bwana, ndo ikabidi nao nianze kuwaelekeza.
Kwa majeraha yapi ambayo uliyapata kipindi kile?
Kuna majeraha nilipata kama haya unayaona hapa usoni. Na hata jino hivi kung'oka, yote ndo majeraha hayo hayo.
Kwa walikupiga sana?
Walinipiga sana kiukweli, ila Mungu mwenyewe nashukuru kasaidia, kabariki mpaka hivi leo. Tupo tunaendelea na harakati hizo hizo kwa umakini, kwa umahiri, Mungu anasaidia.
Kwa unaambia nini vijana wenzako?
Mimi nawaambia vijana wenzangu tuendelee kufanya kazi kwa umakini, kwa umahiri zaidi. Unapoona ikiwezekana muda wako umefika, sio mbaya kwenda kupaki ukaamka hata kesho asubuhi, kwa sababu kuna muda tunafanya kazi kweli, lakini unakuta tunaona kama bado tulichokipata hatujaridhika nacho, tunaendelea kuforce, alafu sometimes sio kila mtu naye abiria kweli.
Okay. Basi sawa, nashukuru kwa time.